Na mtazamaji wa Morning Trumpet, baada ya mapumziko hayo mafupi na kupata taarifa ya habari pamoja na mapitio ya magazeti kutoka kwake Sofia Kilumanga, tayari tuko katika dawati hapa la mada ya siku ya leo, ambapo leo kama nilivyokuambia hapo awali tutakuwa na mada mbili, na ya kwanza kabisa tutaanza na sekta ya uuguzi, taaluma ya uuguzi, changamoto pamoja na fursa zake hapa nchini, na baadaye tutafuatia na mada ya pili ambayo itahusiana na rushwa ya ngono na namna ambavyo ilivyoingizwa na kuwa katika kosa la kuhujumu uchumi na adhabu zake kwa ujumla. Lakini kwa sasa naanza, tayari niko na wageni wangu hapa studio. Mwalimu Loveluck Mwasha, karibu sana, ambaye ni mhadhiri chuo kikuu cha Aga Khan, pamoja na Elianet Kiteni ambaye ni muuguzi kitengo cha kuratibu mafunzo, tafiti na ushauri kutoka hospitali ya Muhimbili.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Aga Khan wanasemaje?
Tupo
Na tunyima nini hasa?
ni elimu tu, elimu kwa sana kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko chanya katika taasisi, especially kuna elimu na afya, kwa sababu tuko katika elimu na pia tuko katika afya yeah, chuoni pale.
Okay, sawa. Na Kiteni, natunyima nini huko Muhimbili?
Muhimbili tupo, hatuwanyimi ila tunawapatia huduma wagonjwa ambao wanafika hospitali ya taifa Muhimbili kwa wanaohitaji matibabu kwa huduma za kulazwa au matibabu ya nje, lakini pia na vitu mbalimbali kama tafiti na elimu na vyote hivyo kwa pamoja.
Sawa kabisa.
Yeah.
Moja kati ya watu muhimu sana unapofika hospitali, cha kwanza kabisa ni nyinyi wauguzi, kwa sababu ndio watu wa kwanza mnatupokea, lakini ukishafika kwa daktari mkuu na nini tena tunarudi kwenu chini. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa upande wenu nyinyi, ambazo kwa ufupi unaweza kutuelezea changamoto ambazo unazipitia katika kazi yako?
Ya, changamoto ni nyingi, zipo kweli, lakini changamoto hizi zinategemea sana na namna ambavyo system ilivyo, na hizi changamoto zinaweza zikagawanyika zikawa aidha ni kwa muuguzi mwenyewe au kwa mazingira ambayo muuguzi anafanyia kazi. Kwa mfano ukija kwenye muuguzi kama muuguzi, unakuta mtu ana changamoto zake tu binafsi, tabia zake, labda unakuta kuna malalamiko kwamba wauguzi hawatoi huduma stahiki kama inavyotakiwa, au amemjibu mgonjwa vibaya, au hajafanya kama vile inavyotakiwa. Hizo unaweza ukasema ni changamoto binafsi, ni kwamba kila mtu ana matatizo yake au yani kila mtu ana tabia yake. Lakini ukija kwenye mfumo kama ulivyo, unakuta kwamba muuguzi anatamani kutoa huduma ile inayohitajika kwa wakati na nini, lakini unakuta mazingira hayamruhusu. Kwa mfano unakuta labda muuguzi anahitaji kumpeleka labda mgonjwa amefika, alafu anahitaji labda kufanyiwa x-ray na anahitaji kumpeleka mgonjwa, kumsindikiza kumpeleka kitengo cha x-ray, lakini kwa namna mazingira yalivyo unakuta hamna zile wheelchair za kumsukuma mgonjwa mpaka kule. Kwa hiyo inabidi mgonjwa akae asubirie, labda wheelchair ipo moja, kuna mgonjwa mwingine kaenda inatumika. Kwa hiyo hivyo vyote vinachangia kwamba mgonjwa anapokuwa anasubiria pale anaona kwamba huyu muuguzi anitendei haki, lakini kumbe ni mazingira ambayo yamesababisha hivyo. Au unakuta labda vifaa havipo vya kutosha. Kwa hiyo sasa pale ambapo mgonjwa anapokuwa anatamani kuona muuguzi anamfanyia hiki, lakini muuguzi anatamani kutoa na vile vitu havipo vya kumsapoti, hivyo vyote inakuwa ni challenge ambayo ina frustrate muuguzi, lakini pia inamsababishia frustration mgonjwa at the same time. Kwa hiyo changamoto zipo ni nyingi.
Okay, sawa. Mwalimu, ni naamini kwamba Kiteni ni zao lako kutoka chuo kikuu cha Aga Khan.
Ndio. Yes.
Ni kwa namna gani mnawaratibu hawa wanafunzi wakati wanaingia kwamba hawa kweli wanahitaji kuwa wauguzi?
Aha. Kwanza chuo cha Aga Khan tumeanza tangu mwaka 2002. Ni chuo ambacho kinatoa mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi, yaani wauguzi ambao wameshafika aidha ngazi ya diploma ama ngazi ya cheti, lakini wanarudi tena chuoni kwa ajili ya kujiendeleza. Ndio design, na inakuwa ni muuguzi anayefanya kazi na kusoma, na ndio hiyo programu yetu ilivyokuwa designed. Na katika kuwaratibu, kwanza kuna zile minimum zinazotakiwa na ni regulatory authorities za universities.
Lazima zifuatwe. Alafu pia kuna msajili wa wauguzi na wakunga, kuna vigezo ambavyo ili mimi niweze kuingia kwenye fani ya uuguzi lazima niwe navyo. Alafu pia kama nimeshasoma labda nataka kuja sasa kujiendeleza, lazima niweze kuwa labda nimefanya kazi miaka 2 na niwe na qualifications ambazo chuo nilipomaliza labda form 4 ama form 6 nilifaulu vizuri masomo ya sayansi yanayoniwezesha mimi kufanya kazi ya uuguzi na ukunga. Kwa hiyo hayo yote yanaangaliwa. Alafu baada ya hapo tunapo wa recruit sasa kuwaleta pale chuoni, huwa pia wanakuwa na mtihani wa pale shuleni ambao tunaangalia kwanza ile general knowledge, alafu tunaangalia pia nani, tunawa interview, tunaongea nao ili tuweze kuwaelewa msimamo na zile attitude na nini. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wanaingia chuoni, lakini wanapoingia pale chuoni ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo kwanza tunapenda sana kuangalia yale ambayo tayari walishajifunza na experience ambayo wamekuwa nazo, alafu syllabus yetu inawajenga kuziba zile gap ili kuwaleta kwenye level nyingine, kama ni level ya cheti kwenye diploma na ni kwa nani stashahada, ama kama ana stashahada kumleta kwenye level ya shahada. Tunakazania, yani tunasisitiza sana kuwasaidia kwanza mtu ajitambue yeye kama yeye, alafu atambue wajibu wake katika kazi, yale maadili ya kitaaluma, atambue wajibu wake katika jamii na aweze kusimamia, yani aweze kusimamia kila anachokifanya na akifanye kizae matunda ambayo yatagusa jamii. Kwa hiyo unakuta tunawaandaa kwa kweli kwa kuwasaidia, yani ile mtu kujitambua na kuona kwamba sio juu yangu, ila ile jamii ninayoiserve ndio hapa iko at stake na ndio ambayo nataka focus yangu iwe kule. Kwa hiyo tunajitahidi, tunatoa mafunzo ambayo yanawasaidia na pia tunakuwa na mawasiliano ya karibu na wale wanafunzi waliotoka pale chuoni kwetu kujua wako wapi, wanaendeleaje, na pia kuwasiliana na waajiri ambao wamewaajiri na kuona kwamba je, utendaji wao baada ya kumaliza chuo wanatenda wanafanyaje kazi, na pia feedback tunazopata kutoka kwa hawa watu zinatusaidia pia kujaribu kuboresha, kuendelea kuboresha kile kiwango cha elimu tunachotoa, lakini tuna focus sana kwenye atakapomaliza hapa atakwenda kufanya nini. Kwa hiyo tunataka watu wakija wachange, yani akienda, unajua kuna ile kwamba kuna mazingira ambayo kweli yananifanya nisiweze kufanya kwenye kiwango kile ambacho nilistahili kufanya, lakini tunawaandaa in such a way sitakwenda mahali nianze kuangalia vile ambavyo kwa kuwa hiki hamna sitafanya hiki. Tunawaandaa wanafunzi wanaokuwa pale chuoni kwetu, anapofika pale anakofanyia kazi aweze kuona kila opportunity na aweze kutafuta solution. Alafu kikubwa zaidi mawasiliano, kwa sababu hata malalamiko mengi sana ile ya wagonjwa wale tunaowahudumia, familia, jamii kutokuridhika, unakuta mara nyingi sana matatizo makubwa yanakuwa kwenye mawasiliano. Kwa hiyo na area hiyo pia tunajitahidi sana kuwasaidia wanafunzi ili waweze kuwa na mawasiliano mazuri, kwa sababu mara nyingi sana unakuta ni yale ambayo mgonjwa hajaelezwa, hajafahamishwa. Kwa hiyo haelewi ni nini kinachoendelea. Kwa kweli atalalamika, lakini akiwa anaelewa ni nini kinachoendelea, mnajadiliana naye, haya ndio nayo kwenda kukufanyia, tufanyeje, na kupata yani kuminvolve mgonjwa katika kumpa huduma, nafikiri itabadilisha sana hali halisi ya sehemu za kazi na itakufanya wewe mtoa huduma kama muuguzi mkunga uweze kuridhika, kwa sababu the end of the day unapokuwa hukuweza kumhudumia mgonjwa, kama ni mama amekuja mjamzito, umhudumie atoke akiwa anacheka na furaha na mtoto wake, kinakuumiza, kinakuumiza sana. Lakini sasa ili uweze kuattain ile, lazima ujitambue na uweze kuwa, yani uweze kuwa open na kuona kwamba situation ni hii, lakini bado kuna nachoweza kukifanya kumsaidia huyu nayemhudumia.
Exactly. Katika kuwaratibu kuna sehemu umesema huwa kuna interview.
Yes.
Imewahi kutokea mahali kwamba mnahisi huyu aliyekuja hapa sio mahala pake, labda huenda akafanya kazi nyingine kulingana na Kuwasoma fikra zao na wito wao katika kazi hiyo?
Actually wakati tunapo wa interview huwa tunapenda kujua ni kitu gani kilimfanya akaamua kuwa mkunga ama muuguzi. Na kwa sasa hivi trend inavyokwenda, kuna wengi utakuta atakwambia mi nilipoingia kwa kweli mi sikutaka kabisa kuja huku wala sikutegemea nitakuja huku, lakini mazingira yalivyokuwa, labda nilikosa sehemu nyingine, ama nilitaka niende nikachukue nani medicine ama nilikuwa na, lakini nikakosa nafasi, lakini nikabahatika kuja huku. Lakini baada ya kuja kwenye nursing na midwifery nimejifunza na nimeipenda. Kwa hiyo ndio maana nataka nijiendeleze. Kwa hiyo wengi wanaokuja pale chuoni kwetu kwa kuwa wanakuwa wameshafanya kazi, walishasoma kwa level fulani, wamefanya kazi, unakuta sasa ni wale ambao wameshaamua kwamba mimi hiki ndicho nachotaka kukifanya na nitaendelea. Kwa hiyo ndio maana wanakuja kujiendeleza.
Okay, sawa. Kiteni, mnafikiri kwa nini malalamiko mengi sana yanaanzia kwenu?
Kama alivyosema mwalimu, malalamiko mengi yanaanzia kwetu kwa sababu ya ile lack of communication, yale mawasiliano kati ya muuguzi na anayepewa huduma. Mara nyingi utakuta na hii nadhani inachangia kulingana na wingi wa uuguzi. Kwa mfano, unakuta kwamba wodi moja ina wagonjwa labda 50, alafu wauguzi walioko zamu wanaohudumia wagonjwa labda ni wawili au watatu. Kwa hiyo na kila mgonjwa kumbuka anahitaji kusikia kutoka kwa muuguzi, kwa sababu macho yote yanamwangalia huyo muuguzi mmoja, na activities pale wodini unakuta ziko nyingi. Kuna huyo anadili na dawa, kuna huyo anadili sijui na kufunga vidonda, huyo anadili na hiki na hiki. Sasa pale ambapo mgonjwa anakuwa anahitaji, unajua mtu unapokuwa mgonjwa unatamani mtu awepo kila wakati ili umwelezee kwamba sasa hivi najisikia moyo unaenda mbio au kichwa kinauma, alafu pale anapokuwa anamhitaji alafu muuguzi hayupo at that time, labda yuko anafanya kitu kingine, yule mgonjwa ana feel kwamba amekuwa ignored. Lakini ni kwa sababu labda yawezekana yule muuguzi angeweza akamwambia kwamba nitakuja kukusikiliza, ila kwa sasa hivi nafanya hiki, nimalizane kwanza na hiki alafu nije nikusikilize. Sasa ile communication inapokuwa haipo, ndo pale malalamiko yanapokuwa mengi sasa kwamba wauguzi hawatusikilizi, hawatufanyii vile tunavyotaka, labda tulitegemea kwamba tutapata hiki lakini hatupati. Au ndo kama hivyo mwalimu anavyosema kwamba unakuta mgonjwa anatakiwa labda kutolewa damu, let's say, lakini muuguzi akifika anamwambia kwa sababu ana haraka, anaona foleni ni wengi, yani hana muda wa kuanza kumwelezea sasa naenda kukutoa damu na hii damu itatumika labda kwa ajili ya kipimo hiki na hiki na hiki, na majibu yake yanategemea labda kuja baada ya muda fulani. Unajua zile information, ile complete information haitolewi kwa wakati ule, kwa sababu anaona muda unaenda, yuko peke yake, wagonjwa wako kama 20 wako kwenye queue. Kwa hiyo hata ule muda wa kucommunicate naye hana. Kwa hiyo ni mgonjwa anakuja, toa damu, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo akifika pale anaona yule muuguzi alikuwa so rude, yani amenitoa tu damu kanifunga, kanitoa damu kaondoka zake. Kwa hiyo hiyo communication barrier, hiyo gap kati ya muuguzi na anayepewa huduma, hapo nadhani ndo inapoanzia. Yeah.
Maelezo yako ni sahihi, lakini inatokeaje katika hospitali moja unapata wahudumu wenye tabia mbili tofauti? Foleni ni ile ile, wagonjwa ni wale wale, lakini wahudumu ni wawili, na imetokea mara kadhaa, mimi nikiwa shahidi. Akiingia tunajua huyu ni mwema ambaye naweza nikamkimbilia na akanisaidia, lakini huyu yuko very rude. Kwa nini? Mazingira ni sawa, hospitali ni sawa, wagonjwa ni wale wale, wahudumu wawili, lakini tabia mbili tofauti. Kwa nini?
Kama nilivyosema awali kwamba changamoto zina depend kwenye vitu viwili. Kuna mtu mwenyewe hulka yake binafsi na mazingira. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kuna mtu mwingine yani hulka yake ni kwamba yuko hivyo, yani kwamba mimi yani ndivyo alivyo.
Ni tabia zake tu.
Kwa hiyo umeona.
Okay, sawa.
Yeah.
Labda kuongezea hapo, hiyo inaweza sometimes ni tabia, alafu unajua watu tunatofautiana.
Mwalimu, okay. Ndio.
Kuna mwingine anapokuwa kwenye stress, yani situation ambayo inampa msongo wa mawazo na nini, reaction yake inakuwa yeye anakaa amekunja tu uso. Kwa hiyo anapopita na nini, hata ukimwangalia utasema "Ah, huyu hata siwezi nikaongea naye."
Siwezi kumuuliza.
Kuna mwingine ambaye Hayabebi matatizo yake akatembea nayo, yani haweki lile bango kwamba mimi sasa nina matatizo yangu, kwa hiyo sina nini. Kwa hiyo ndio hizo tofauti mnazoziona mara nyingi. Unakuta mara nyingi sana ni ile tu namna ya mtu anavyo respond kwa yale ambayo yamemzunguka. Kuna wengine ambao hawayachukulii yale kama yawe ndio baria ya mawasiliano.
Okay.
Kuna wengine akiwa na kitu kidogo tu basi hawezi. Na ukumbuka kwamba hawa wauguzi, hawa wakunga na wauguzi wanakuwa ni watu ambao aidha ni baba ana familia, ana changamoto za familia, au ni mama ambaye pia ana familia, ana changamoto za familia, anakuja changamoto za kazi, anakuja changamoto za coworkers.
Anaripuka.
Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakafanya watu wakareact tofauti, na ndizo hizo tofauti ambazo mnaweza mkaziona.
Okay. Mwanzoni ulisema kuna mawasiliano ambayo mnayafanya hata baada ya wao kuondoka pale chuoni na kwenda katika hospitali mbalimbali.
Yeah.
Imetokea kuwahi kuripotiwa kwa mwanafunzi wenu ama zao lenu ambaye anafanya vibaya katika hospitali na nini ambacho mmewahi hatua ambazo mmewahi kuchukua?
Sisi kama nani, yani kama taasisi hatuwezi kwenda ile ya kusema kuingilia kuchukua hatua, lakini kitu ambacho huwa tunajitahidi sana kufanya ni tunajifunza kwamba ni yani tunakuwa na attributes ambazo kwamba atakapo graduate kutoka Aga Khan tunategemea awe ni mtu wa namna hii ambaye hata nani kaliba ya huduma atakayoitoa ni ya namna hii. Na tunapowasiliana na waajiri na nini ni kuona wanafanyaje na wao wenyewe wanafanyaje na changamoto. Kwa hiyo zile nani feedback tunazopata kutoka kwenye hiyo mizunguko yote inatusaidia, tunaweza tukasema kwamba okay, katika hii afya ya mama na mtoto labda tunaweza tukaja na hizi kozi, short courses sasa ambazo zitalenga zaidi kwenye kumsaidia kumjenga kwenye nani nadharia na matendo katika labda kumwangalia mtoto immediately anapokuwa amezaliwa, ama kumsaidia katika kumsaidia mama ambaye yuko leba, yani kuongezea zile gaps, ama mama ambaye ananyonyesha, unyonyeshaji wa maziwa na nini. Kwa hiyo tunaongezea kwa hivyo. Kwa hiyo tuna short courses nyingi, tuna projects ambazo zinasaidia kuendelea kuwajengelea huduma wale walioko kazini. Na tunapofanya hivyo hatuangalii wale waliosoma pale kwetu tu, ni kwamba tunaitoa kwa jumuiya ya wauguzi na wakunga kwa ujumla wake.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Kiteni, leo nitakuandama sana kwenye eneo la mambo mabaya kwa sababu hapa nawawakilisha wananchi kwa ujumla wake. Pamoja na tabia ambazo tumetoka kuzisema, mama amesema kwamba huenda ni hulka ya mtu mwenyewe, lakini kuna ishu ya rushwa ambayo ni nyeti sana hasa kwa wakunga na wauguzi. Inapotokea unamuona mtu yuko ni rude, yani hana tabia, yani ni mkali, nesi mkali, lakini ikatokea upenyezo wa rushwa, yule mtu anabadilika. Kwa nini, Kiteni?
Okay.
Ama mwalimu, unaweza ukaelezea kwa nini kuna element ya rushwa sana hasa katika ngazi ya wauguzi?
Kwanza hilo ngoja tuliweke, yani nafikiri tuliweke vingine. Kwanza kutoa rushwa, yule anayetoa rushwa, yani kama wewe umekwenda ukanikuta mimi mkunga na kuhudumia, ukanipa kitu ili nikuhudumie, ni kosa, na lile kosa limeanza na wewe.
Naamini. Yes.
Kwa hiyo hiyo inatakiwa hata nani jamii tunayoihudumia waelewe kwamba akifanya kitendo cha hivyo ni kosa, na pia kwa mkunga ama muuguzi anayepokea ni kosa. Hicho kitu ni kitu ambacho nataka yani umma wa Tanzania utambue. Ukimpa mtu rushwa, wewe umekosa na yule anayepokea pia amekosa. Sasa baada ya kutambua hilo, ni kwamba hayo ni matatizo na agini anakwenda kwa mtu binafsi, yani mtu binafsi, na ni tatizo ambalo lipo kwa, siwezi nikasema lipo ni kwa taaluma ya uuguzi tu, ni tatizo ambalo lipo katika nchi yetu. Lakini sasa inapotokea kwamba kwenye taaluma ya wauguzi wakunga, kinapotokea kitu cha hivyo inakuwa even, yani ni kitu kibaya sana, kwa sababu huyu mtu ni mgonjwa, anahitaji msaada. Sasa badala ya msaada unakuja kumuuzia haki yake, sio sahihi. Na hapo ndipo umma, elimu kwa umma, watambue haki zao na majukumu yao inakuwa muhimu sana, kwa sababu ukitambua haki yako Sitakuja kwako hapa, nataka haki yangu ambayo ni entitlement yangu nikulipe, kwa sababu natambua ni haki yangu.
Okay.
Na utakaponiona kwamba ninatambua haki yangu, utanipa haki yangu.
Watu tunaogopa kwamba anaweza kukuchoma sindano ambayo sio. Anyways, turudi katika swala zima la kukusanya sasa wale wote ambao waliwahi kuhitimu katika chuo chenu na kuwaweka pamoja. Kwa nini mmekuja na azma hiyo?
Hiyo azma huwa actually ni kitu ambacho huwa tunakifanya na kila mwaka na wanakuweko, na katika taasisi za Aga Khan tuna chuo kikuu cha Aga Khan uuguzi na ukunga Tanzania, Uganda na Kenya. Na pia kuna nani huku Asia, Pakistan ndio kuna chuo kikuu, ndio yani niseme ndio chuo mama kiko nani Pakistan. Kwa hiyo ili kuendelea kuwasiliana na kuwa na mawasiliano ya karibu, na wanapokuja pamoja wale ambao ni alumni wa Aga Khan, inasaidia kubadilishana mawazo, wanajifunza kutoka kwa yani ile sharing experience, learning experience kwa wale watu ambao ni walikuwa wanafunzi wetu, kwa sababu wako kila mahali, wako sehemu nyingi za nchi yetu, na kila mmoja kule aliko anafanya vitu anavyovifanya. Kwa hiyo tunapokutana wanashare zile experience, kunakuwa na presentations, watu wengine wamefanya nani research paper zao, wanashare nani yale majibu, wanashare nani success stories, pia challenges wanazokutana nazo, wanapata mahali ambako wanakaa, kunakuwa na kuongea, kujadiliana na kuangalia ni namna gani tunaweza tukaweza tukaondoa hivi vigingi ama zile challenges, changamoto ambazo tunakutana nazo za kiutendaji.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kuelimishana na pia kupata kujua, je, kule tuliko tunaigusaje jamii ya Kitanzania, wanafaidikaje na yale tuliojifunza.
Okay,
kwa hiyo inasaidia sana
Ni lini hiyo inafanyika hiyo event?
Kwa nani, mwaka huu tunategemea kuwa nayo tarehe 30 Jumamosi. Tutakuwa na kongamano ambalo litaleta wauguzi na wakunga kama 150 au zaidi ambao wamesoma pale Aga Khan. Tutafanyia pale nani hoteli ya Serena ambapo kutakuwa na presentations mbalimbali, kutakuwa na kushare experience, wengine watashare success stories zao, and then pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa ajili ya ile group, kunakuwa na nani leadership committee ambayo itachaguliwa pia.
mbalimbali
Kwa hiyo ndio ambayo yatakuwa yanatokea siku ya Jumamosi.
Okay, sawa. Kwa hiyo naamini Kiteni utakuwepo pale.
Yes,
na utashare story nzuri nzuri ama mbaya mbaya kutoka Muhimbili.
Nitashare story nzuri.
Nzuri.
Yeah.
Naamini huduma sasa hivi zimeimarika
kwa kweli, huduma zimeimarika sana.
Okay, sawa. Kwa kumalizia mama, chochote?
Kwa kumalizia ninapenda kusema kwamba tunajua kuna malalamiko kwa wananchi. Lakini tunapenda pia to appreciate kazi wanayofanya wauguzi na wakunga. Wanafanya kazi kubwa sana kwenye mazingira magumu sana. Sasa tukiweza kuwa karibu na jamii tunayoihudumia, wakaelewa majukumu yao, wakaelewa haki zao, na tukawa tunafanya kwa kushirikiana, nafikiri hayo malalamiko, bila kufanya kitu kingine chochote cha nyongeza, hayo malalamiko yanaweza yakaondoka labda kwa 80%, yanaweza yakaondoka kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa wakunga na wauguzi ni kwamba tujitahidi sana kuelimisha umma na kuwapa wale tunaowahudumia haki zao. Tufanye kazi tukijitambua na tufuate maadili yanayotuongoza ya kazi yetu. Kila mtu akifuata maadili ya kazi yetu, nafikiri tutakuwa taifa ambalo tutajenga taifa lenye afya na watu watakuwa wanatambua wajibu wao.
Okay, sawa. Una wito wowote kwa mtu anayetaka kusomea uuguzi?
Kwa wauguzi wale ambao tayari wako kazini, tunawakaribisha sana kujiunga na chuo chetu cha Aga Khan. Tuna Tunatarajia kuendelea kupanua wigo kwamba tutakuwa tunatoa nani shahada ya uzamili na kwenye mambo ya nursing kama nursing practitioner ambayo itamwezesha huyu muuguzi au nani mkunga ama nani midwife practitioner kumwezesha kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa kujitegemea, yani autonomously and independently, akisave community, hasa ukiangalia mambo ya primary health care, wanaweza wakafanya na kucontribute vizuri sana kwenye kuboresha afya, huduma za afya kwa jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tunategemea hizo kozi ndio tuko kwenye mchakato, na pia tunategemea kuanzisha pia ya degree kwa ajili ya nani, shahada kwa ajili ya midwifery. Kwa hiyo hayo yote wakati utakapofika matangazo yatatoka. Kwa hiyo tunawaambia wajiunge, wajitokeze kujiunga kwa wingi, hawata regret. Na ni yetu yuko unique kwa sababu inamwezesha mtu kuendelea kufanya kazi na kusoma, ambayo sio vyuo vingi vinatoa nani hiyo opportunity ya hivyo kwa kina mama.
Okay. Lakini pia wawe na wito huo wa manesi, usiende kwa sababu umekosa option ya kwenda huko, ama sivyo?
Hapana, hapana. Na sio nursing peke yake na midwifery, ni kwamba kwenye profession yoyote usiende tu kwa kuwa unataka kazi.
Midwives, okay.
You have to have passion kwa kile unachokifanya. Yaani hata ukimhudumia mgonjwa anaondoka amefurahi na wewe mwenyewe unabaki umefurahi.
Unasikia raha
Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi sana, over 35 years nimekuwa kwenye profession, nimefanya kwenye bedside na sasa hivi ni mwalimu. Lakini nikwambie kabisa rewarding moments ambazo mimi nazikumbuka katika maisha yangu ni pale ambako niliweza kumsaidia mgonjwa, nikasave maisha ya mama ama maisha ya mtoto, ama yani just to make a difference kwenye mtu ambaye mzee umemkuta hapo, ukamuogesha, ukamsaidia, akapata dawa zake, ukatoa elimu kwa nani, kwa wale ndugu wanaomhudumia wakaelewa wamsaidie nini. Ndizo moments ambazo hata nimekaa hivi naweza nikajikuta najikuta nacheka, frankly speaking. Sasa that is it.
sababu unaipenda kutoka moyoni.
Yes.
Kiteni, uliwahi kupewa asante kutoka kwa mgonjwa? Sinaruhusiwa eh? Ama hairuhusiwi?
Asante.
Kwa mfano umenihudumia vizuri, nimejisikia raha, yaani natamani nikupongeze kwa chochote Kiteni, asante. Yaani haujaniomba, lakini mazingira ulionifanyia, mahuduma ulionifanyia, nikatamani kukupa chochote. Inaruhusiwa?
Hiyo usually huwa hairuhusiwi na kuna code of conduct ambayo inaeleza kabisa kama umefurahishwa na huduma niliyokutolea, kuna viongozi wangu, nenda kwa director wa nursing, peleka jina langu, hata kama ni zawadi, sema mimi kuna huyu mama ama kuna huyu kijana alinihudumia nikafurahi sana, naomba mumrecognize ama ningependa kumpa hiki, lakini usije direct kwangu.
Hairuhusiwi. Aha. Au niende naye moja kwa moja, mkuu huyu ndo amenifanyia vizuri, naruhusiwa? Maana mkuu anaweza akasahau, ana wauguzi wengi sana.
Actually hawawezi. Mimi nimeshafanya kwenye uongozi hivyo, huwezi ukasahau. Kwa sababu gani? Hizo ndizo yani attributes za kiongozi, lazima uweze kuwafahamu wafanyakazi wako wote na performance zao na kuwasupport.
Sawa.
Na napokupa feedback kwamba thank you very much for what you did, wewe mwenyewe kama yani inakuhamasisha kwamba kumbe tunapofanya vitu vizuri hata viongozi wetu wanaona na wana appreciate. Kwa hiyo matokeo yake kesho utafanya hata vizuri zaidi. Kwa hiyo hawawezi wakasahau.
Sawa sawa.
Hivyo ni vitu muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Nilitamani hiyo kodi ingebadilika kidogo ili yule ananifanyia basi ndo nimpe chochote, lakini hairuhusu. Na mtazamaji, tumemaliza hivyo katika mada hii ya awamu ya kwanza ambapo ni sekta ya uuguzi, taaluma ya uuguzi, changamoto na fursa zilizoko nchini. Umemsikia mwalimu hapa Loveluck Mwasha kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan. Fursa hizo zinapatikana kutoka chuo hicho, kwa hiyo mnakaribishwa. Lakini jambo la msingi kabisa ambalo wanalifanya hivi karibuni ni kuwaunganisha wale wote waliokuwa kuwa wanafunzi wao, lakini wako katika maeneo mbalimbali nchini na duniani kote, wakitoa huduma hizo kwa wagonjwa na kwa pamoja wakishare experience, wakijifunza pia na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo jambo hilo muhimu tu ndio utakaloenda imesema Juma ngapi? Jumamosi?
Jumamosi tarehe 30.
Jumamosi. Haya, tunawatakia kila la heri. Na kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni mada ya pili ambayo itahusiana na rushwa ya ngono. Tutakuzungumzia rushwa sasa hivi, rushwa ya ngono. Okay.